Nimewapongeza watendaji wetu, lakini pia hata kwenye ukaguzi wa miradi hiyo mbalimbali mingine kupitia taarifa ya ukaguzi ya CAG ya mwaka 2020/21 matokeo yanaridhisha, kwa sababu tunaona tumepata kuongeza ubora kwenye maeneo hayo. Kwa mfano hati safi. Hati safi zimeongezeka. Mwaka 2019/20 tulikuwa na hati safi 124, lakini ukaguzi wa mwaka 2020/21 tumeenda mpaka hati safi 178. Ni mafanikio mazuri, tujipigie makofi wenyewe, kwa sababu hiyo ni asilimia 96 ya halmashauri zote ambazo zimefanya vizuri kufikia 178. Lakini pia hata hati za mashaka zimepungua. Mwaka wa fedha wa 2019/20 tulikuwa na hati za mashaka 58, lakini sasa zimepungua. Sasa hivi mwaka huu 2020/21 ziko 6 tu. Kwa hiyo ni dalili nzuri kwamba mnaendelea kusimamia na kuwataka watu wafanye kazi yao vizuri. Hata zile hati mbaya nazo pia zimepungua kutoka 8 mpaka hati 1. Uadilifu ni muhimu sana. Kufanya kazi kwa mipango, unatoa taarifa kwa vyombo vingine ambata. Kama katibu mkuu anahitaji taarifa yako wakati wote, unahakikisha unamjulisha na katibu mkuu na katibu wakuu kutoa taarifa kwa mawaziri, mnakwenda mnatoa taarifa kwa mawaziri na wanajua kazi zinazoendelea ndani ya wizara. Uadilifu, zile itifaki lazima uzitambue na wewe unawajibika kwa nani, ni muhimu sana. Sasa haya yote hayo hayawezi kwenda sambamba bila kuwa waaminifu. Hiyo huku ndani huku kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha, lakini pia tuna vifaa vitendea kazi. Tusipotumia vizuri hizi rasilimali hizi tatu hizi, huwezi kufanikiwa. Naomba niwakumbushe kila mmoja kuwa mwaminifu. Tuachane na yale yote atakayovuruga utendaji wetu kwa kukosa uaminifu, kwa kukosa uadilifu, kwa kukosa na uwajibikaji. Sasa kwa kuwa nazungumza na nyie viongozi wakuu kwenye wizara, hakikisheni haya mnayasimamia mpaka kule chini. Mwaka jana mliweka kadirio la milioni kama 800 kukusanya milioni 800 nchi nzima, bilioni 800. Hela kidogo sana ukilinganisha na hali halisi kule site, kwa sababu halmashauri nyingi hata posi hizo wengine wamezizima tu, wameziweka tu. TAMISEMI kupitia halmashauri zetu tulikuwa na uwezo wa kukusanya mpaka zaidi ya trilioni 2. Leo makadirio ya mwaka huu ni trilioni 1.01. Yeah. Baada ya kuona posi nyingi huwa zinaharibika haribika, mmeweka hiyo, lakini tunaweza kukusanya zaidi. Tunapoteza fedha nyingi sana kwa mawakala kule halmashauri, mikataba ya halmashauri na mawakala tunapoteza hela nyingi sana. Unakuta mtu wa wakala anapewa eneo akusanye milioni 200 linalokusanya milioni 700. Mnatumia mfumo gani kwenda kudhibiti hali hiyo ili tukusanye fedha zaidi ya trilioni 2 ambazo tumekadiria hapo? Lazima eneo hili mlifanyie kazi. Tutaanzisha mifumo we na majina mazuri tu, lakini kama hatuwezi kufuatilia kule na kuona, hatuwezi kufanikiwa. Sasa hili likiwa kama ajenda tutafanikiwa, lakini isipokuwa ajenda ya kufuatilia mapato, na lazima kila mmoja anayekwenda kwenye halmashauri husika pamoja na shughuli yako ya kufuatilia elimu uulize swala la mapato. Unakwenda kufuatilia kilimo kwenye halmashauri, fuatilia kilimo, ajenda ya mapato ni muhimu. Na nyinyi wote mmesikia Mheshimiwa Rais alivyosisitiza swala la kukusanya mapato, na akasema kabisa, nikikusikia umetamani tamani haya mapato utajua rangi zangu. Sasa mimi nataka niwaambie tu nyie viongozi wakuu hapa wizara kwamba eneo hili hatuja improve. Tuna bado ukusanyaji ni mdogo sana, pamoja na mitambo yetu, mifumo hii tulionayo. Huo mfumo mpya unaokuja kutumika kuanzia Julai 1 Mjiridhishe pia hata kwenye makadirio, vuta, kwa sababu pesa ipo. Inapotea kwa mawakala, inapotea kwa watendaji wa kata. Mimi nimeenda Sengerema, watumishi pale zaidi ya milioni 100 plus halmashauri imepoteza kwa sababu wale watendaji wa kata fedha wanakula tu. Mwingine tunamdai milioni 20, mwingine milioni 30, mwingine milioni 12. Sengerema hiyo halmashauri moja, tuna halmashauri 184. Sasa kama wale milioni 100, fanya hiyo hiyo ndio average. Lakini maeneo mengine fedha ni nyingi mno.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.